Sana. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima tunaomba tuketi. Asante. Naomba watu wote tuhakikishe tumevaa barakoa wakati tunakwenda sasa kuanza ratiba yetu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima naomba tuanze ratiba ya sherehe ya uwekaji wa jiwe la msingi la mradi wa ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam, kitendo ambacho umekifanya hivi punde kwa kuwakaribisha viongozi wetu wa dini kwa ajili ya dua na sala. Kwa niaba ya Wakristo wote Tanzania, naomba nimkaribishe Padri Henry Mtweve, mkuu wa madhehebu ya kanisa la Anglican wilaya ya Temeke na mwenyekiti wa kamati ya amani wilaya ya Temeke, aweze kufanya sala kwa dakika 2 tafadhali. Karibu Baba Padre.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ombe. Mungu, tunakushukuru kwa sababu umeweka tawala, umeweka falme na umeweka mamlaka. Tunaomba kwa ajili ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye umempa mamlaka ya kutuongoza sisi wa Tanzania. Tunaomba kwa ajili ya makamu wa rais, tunaomba kwa ajili ya waziri mkuu, tunaomba kwa ajili ya mawaziri, lakini tunaomba kwa hii shughuli ambayo inafanyika leo, hasa Wizara ya Ujenzi. Mungu, tunakushukuru kwa sababu tunaziona barabara katika nchi yetu, lakini tunashukuru hata kwa mvua ambayo inanyesha kwa kadri. Mungu, tuliomba mvua imekuja, na rais alisisitiza kwamba tuombe na mvua imenyesha. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na hii kazi inaenda kufanyika, tunaomba Mungu ukaendelee kuwa pamoja naye, uso wako Mungu ukaambatane na rais wetu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante Mheshimiwa Rais. Anayefuata sasa kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, nimkaribishe Sheikh Suleiman Hamis Habib, naibu katibu kamati ya amani wilaya ya Temeke na mjumbe wa kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam kwa dakika 2 tafadhali.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mola wetu tunakuomba izidishe baraka na neema nchi yetu ya Tanzania. Zijalie mvua zinazoendelea kunyesha zitoe mazao na matunda, mboga mboga na mimea ambayo italeta maslaha kwa Watanzania na jirani zetu. Mola wetu mtukufu tunakuomba mpe nguvu zaidi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika nia yake thabiti ya kuwatumikia wananchi wa taifa hili, yeye pamoja na wasaidizi wake. Ya Rabbi, tunakuomba kwa rehema zako zidisha baraka na neema katika nchi yetu. Ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad nabil ummihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante, naomba tuwashukuru kwa makofi mengi sana viongozi wetu wa dini. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo tumeandaa burudani mbalimbali na kwa kuanzia tutaanza na vikundi viwili. Kwanza tutaanza na bendi ya Tot wanao wimbo maalum kwa dakika 5, alafu baada ya hapo tutakaribisha kikundi cha sanaa cha JKT Ruvu dakika 5 wimbo maalum, alafu tutaendelea na ratiba. Toti dakika 5 tafadhali tuzitumie vizuri. Karibuni sana. Wakati huo naomba JKT mjiandae.
Tanzania, tusherehekee sote uhuru wa Tanganyika.
Bara na visiwani, uhuru wa Tanzania.
Njooni waungwana, njooni wa Tanzania, tusherehekee sote uhuru wa Tanganyika.
Bara na visiwani, uhuru wa Tanzania.
Oh, oh,
Ni miaka mingi sana, hivi sasa imeshapita tangu uhuru wa Tanganyika mpaka hapa tulipo sasa.
mingi sana imeshapita we, ona
Ni miaka mingi yenye mafanikio tele tele, kote bara na visiwani, tunashangilia kwa vigelegele.
mafanikio kote bara we, ona ni miaka mingi sana, oh, imeshapita
Ni miaka mingi sana, hivi sasa imeshapita tangu uhuru wa Tanganyika mpaka hapa tulipo sasa.
tangu we mpaka hapa, ni miaka mingi yenye mafanikio
Ni miaka mingi yenye mafanikio tele tele, kote bara na visiwani, tunashangilia kwa vigelegele.
kote bara we, kote bara, ona tangu ile awamu ya kwanza yake Julius Nyerere, zimepita awamu nyingine, zimefanya mambo makubwa.
Na sasa ni awamu ya sita ya Samia Suluhu Hassan, kote bara pia visiwani, kazi inaendelea.
Oh, awamu ya sita Samia Suluhu Hassan, ona hongera sana awamu ya sita, hongera Wizara ya Ujenzi, uchukuzi wakala wa barabara, oh, uwekaji
Leo hii tunashuhudia uwekaji jiwe la msingi na barabara ya mwendo kasi ya awamu hii ya pili.
barabara ya awamu tangu ile awamu ya kwanza yake Julius Nyerere, zimepita awamu nyingine, zimefanya mambo makubwa.
Na sasa ni awamu ya sita ya Samia Suluhu Hassan, kote bara pia visiwani, kazi inaendelea.
Ona awamu ya sita yake Samia Suluhu heda. Hongera sana awamu ya sita, hongera Wizara ya Ujenzi, uchukuzi wakala wa barabara, oh, uwekaji
Leo hii tunashuhudia uwekaji jiwe la msingi na barabara ya mwendo kasi ya awamu hii ya pili.
wa barabara ya awamu. Hongera awamu ya sita yake Samia Suluhu.
Yake Samia Suluhu, kazi inaendelea.
Ni mwanamke shupavu jasiri, amiri jeshi we.
Amiri Jeshi Mkuu Tanzania kidedea, Yake Samia Suluhu, kazi inaendelea.
Hongera awamu ya sita yake Samia Suluhu. Ni mwanamke shupavu jasiri, amiri jeshi yeye.
Amiri Jeshi Mkuu Tanzania kidedea.
Asante, wakiwa wanamaliza tot.
Uongozi bora, utawala bora, huduma bora. Kazi inaendelea, Tanzania kidedea. Uongozi bora, utawala bora, huduma bora. Kazi inaendelea, Tanzania kidedea.
Watanzania kote bara na visiwani tunafurahia kutimiza miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika. Ni miaka mingi imekwisha kupita, miaka yenye mafanikio tele katika nyanja mbalimbali. Tangu awamu ya kwanza yake Julius Nyerere, Mwalimu baba wa taifa hili, na leo ni awamu ya sita ya mama shupavu jasiri, mpambanaji mpenda maendeleo, amiri jeshi mkuu wa majeshi yetu ya Tanzania. Hongera sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi Wananchi tuko pamoja na wewe, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya njema, uendelee kutuongoza wa Tanzania, na hivyo kazi iendelee.
Asante sana Tot. Tumalize namna hiyo, tuwakaribishe vijana wa JKT Ruvu.
Utawala bora, huduma bora, kazi inaendelea. Tanzania kidedea. Uongozi bora, utawala bora, huduma bora, kazi inaendelea.
Makofi mengi. Tuwapigie makofi mengi kabisa TOT Band. Asante sana TOT Band. Mheshimiwa Rais, wanaofuata sasa ni kikundi cha sanaa cha JKT Ruvu. Wao wanakuja na wimbo maalum kwa ngoma ya Kibati yenye asili ya visiwa vya Pemba. Dakika 3 tafadhali. Karibuni JKT Ruvu.
Leo tunasherehekea, leo tunasherehekea, uwekaji jiwe la msingi oyaye, barabara ya mwendo kasi ayawe. Leo tunasherehekea, leo tunasherehekea, uwekaji jiwe la msingi oyaye, barabara ya mwendo kasi ayawe. Ayawe, oyaye. Aya leo tunasherehekea, leo tunasherehekea, uwekaji jiwe la msingi oyaye, barabara ya mwendo kasi ayawe. Tunasherehekea, leo tunasherehekea, jiwe la msingi oyaye, barabara ya mwendo kasi ayawe. Samia, Mama Samia, kazi endelee, kazi endelee. Mama Samia, Mama Samia, kazi endelee, kazi endelee. Kuijenga nchi yetu. Hongera rais wetu, tunakupongeza sana we. Asema hongera rais wetu, tunakupongeza sana we. Asema kwanza tunakupongeza kwa kazi nzuri unaoifanya Tanzania. Asema muda mchache lakini nchi yapendeza. Baba rais wetu sema hongera rais wetu, tunakupongeza sana. Hongera rais wetu, tunakupongeza sana. Hongera rais wetu, tunakupongeza sana. Hongera rais wetu, tunakupongeza sana.
Tanzania. Wengi wanaulizana, sema mama kapendeza sana na kitambaa chake chekundu, mambo yake yako juu. Asema nasi tunaunga mkono zile chanjo, maana ni kutuokoa sisi wa Tanzania, maana si ndo vijana wa taifa la kesho nchini kwetu Tanzania. Kuchanja ni muhimu kujikinga na korona. Sema hongera rais wetu kwa kazi nzuri. Haya, hongera rais wetu kwa kazi nzuri. Haya, hongera rais wetu kwa kazi nzuri we. Haya, hongera rais wetu kwa kazi nzuri we. Tunakupongeza kwa kuendeleza, tunakupongeza kwa kuendeleza. Haya, tunaungana utendaji ulioonyesha, tunayaona mengi mazuri unayofanya. Haya, tuna imani na utendaji wako wa kazi, tunayaona mengi mazuri.
Asante sana, wanamaliza vijana hao. Tuwapigie makofi mengi wangali wanamaliza na kuondoka katika viwanja hivi.
Haya, yu wapi? Yu wapi Mama Samia? Aje hapa tuhangaike naye. Haya, yu wapi? Wapi waziri Ummy? Aje hapa tuhangaike naye.
Asante sana.
Aje hapa, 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 aje hapa. Mama Samia oye! Aje hapa, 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 aje hapa.
Asante, makofi mengi na vigelegele. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iko ni kikundi cha sanaa kutoka Jeshi la Kujenga Taifa JKT Ruvu. Ngoma waliokuwa wanacheza ni ngoma ya Kibati yenye asili ya visiwa vya Pemba. Naomba tuwapigie makofi mengi na vigelegele. Asanteni sana vijana wa JKT Ruvu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya burudani hizo, kwa heshima na taadhima, sasa naomba nimwalike Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, aweze kufanya utambulisho wa viongozi ngazi ya mkoa na baadaye aweze kutoa salamu za mkoa. Naomba tumpigie makofi mengi mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Amos Makalla. Karibu.
Dar es Salaam oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, viongozi wote ulioambatana nao, mawaziri, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, manaibu waziri, sisi kwa hapa mkoa wa Dar es Salaam waliojumuika nawe tunao wakuu wetu wa wilaya walioko hapa, wilaya, baadhi ya wilaya, Tunayo kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, wako hapo. Tunao viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam Mama Kate Kamba akiwa na katibu wa mkoa na wenyeviti wa wilaya na makatibu wote kwa pamoja tusimame, wamekuunga mkono. Tunao wabunge wanaowakilisha majimbo ya mkoa wa Dar es Salaam na viti maalum tuko nao hapa. Mheshimiwa Rais, tunao wazee wa mkoa wa Dar es Salaam wako pale, wako pamoja na wewe. Tunao viongozi mbalimbali wa ngazi zote mpaka serikali za mitaa, mashina wameungana nawe katika siku hii ya leo. Mheshimiwa mawaziri wataendelea kutambulishwa na wengine kupewa nafasi. Mheshimiwa Rais, sasa nitumie nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tukupongeze sana kwa kazi nzuri unayoifanya katika nchi yetu. Toka umechukua nafasi ya urais, kasi yako ya kutekeleza na kufuatilia miradi mbalimbali ya maendeleo hapa nchini ni ya kiwango cha juu sana. Wana Dar es Salaam tunakupenda, tunakuunga mkono, na wewe jana umethibitisha kwamba sisi tunakupenda. Mvua ilikuwa inanyesha, lakini tuliamua pamoja na mvua, tulishakata tamaa, tukasema sasa hapa leo si tuitaka tumsimamishe tumsalimie, mvua ikatuzidi, lakini dakika mbili tu mvua ilipoacha uliona umati wa wananchi ambao walikuwa kusubiri na wewe ukasimama kuwasalimia. Kwa hiyo hiyo yote ni ishara kwamba tunakupenda sana. Mheshimiwa Rais, tunatoa pongezi hizo kwa sababu upo usemi ambao umepitwa na wakati, na mimi huwa siukubali wa kusema eti mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Sasa ukishanyongwa haki utaipata wapi? Kwa hiyo bora sisi tuseme yale ambayo unafanya vizuri ukiwa hai, hujanyongwa, maana mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Sasa umeshamnyonga, haki anaipataje? Leo kwa sisi Dar es Salaam umetoka kuzindua mradi mkubwa wa bandari. Kwa wana Dar es Salaam, tunaposema Dar es Salaam ni lango la kuingia, ni lango kwa biashara, ni lango kiuchumi. Leo pale umeenda kuthibitisha kwa muda mdogo, umetoa fedha, umewezesha vifaa vya kutolea mizigo, unajenga barabara ya njia nne kuingia na kutoka pale bandarini, mabilioni ya fedha. Na bandari yetu imepata rekodi katika historia ya kuingiza meli kubwa toka uhuru, haijawahi kutokea, yenye magari 3467. Hongera sana. La pili, Mheshimiwa, tukushukuru wilaya hii ya Temeke na mkoa wa Dar es Salaam tulipata changamoto ya maji na ukatoa maelekezo kwamba tufuatilie chanzo cha kukosekana maji ni nini, tufanye operation ya kurejesha maji. Sisi tulifika mpaka kwenye chanzo, kazi ilifanyika kubwa, lakini pia tatizo la ukame ndio lililotufikisha hapa. Lakini kwa sababu ulituomba tuombee mvua, kwa kweli mvua imerejea na mgao unaendelea kuisha. Yaani hatujatangaza tu kwamba umeisha, lakini maji yamerejea inavyotakiwa. Lakini wakati huo tatizo likitokea, maana upande wa huku wanapata maji kutokea Ruvu juu, kule Ruvu chini, huku pamoja na visima. Uliliona hilo haraka, ulitoa fedha bilioni 21 kurekebisha hiyo hali ya changamoto iliyokuwa inatokea. Tunakushukuru sana.
Lakini pia pembezoni majimbo haya ya Ukonga na Temeke, Mbagala yaliyoko pembezoni, umetoa bilioni 30 kuhakikisha kwamba maeneo ya pembezoni yanapata maji. Na mimi nimethibitisha miradi hiyo kwa sababu nimepita majimbo yote kusikiliza kero za wananchi na nimepita kuambia kwamba umetoa hizo fedha. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa fedha tulizozipokea zaidi ya bilioni 17. Sasa tuko tunakimbizana kujenga madarasa 743 ambayo kwa mkoa wa Dar es Salaam tunakwenda kabisa, kama si kumaliza kabisa tatizo la madarasa, na tunavyokimbizana tunaelekea kufikisha 70% ili watoto wetu watakapofungua shule waende katika hayo madarasa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, ulifanya maamuzi ya kutusaidia Watanzania tupate chanjo. Sisi Dar es Salaam tulipokea chanjo 160,000, tukapokea tena 100,000, tukapokea 20,000, jumla 280,000. Nataka kukupa taarifa kwamba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wana mwamko mkubwa katika Tanzania, tunaongoza kwa kuchanja Dar es Salaam. Wamechanja kwa wingi na sasa tuko 58% na tutajitahidi kuhakikisha kwamba wengi zaidi wanachanja. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tukushukuru kwamba jana uliongelea habari ya wamachinga na kuboresha masoko. Tunakushukuru kwa uamuzi wako wa haraka, umeidhinisha fedha bilioni 28 soko la Kariakoo lijengwe na watu wote walioathirika na wengine walioko mtaani wanufaike na soko hilo. Mheshimiwa Rais, maelekezo yako ulionipa tumeyazingatia. Tutahakikisha wiki ijayo mkandarasi anakuwa site, soko la Kariakoo lianze kujengwa. Na jana ulitoa maelekezo kwamba tuendelee kuboresha maeneo ambayo wamachinga wameenda, na ukatoa maelekezo LATRA wapeleke magari kwenye masoko. Baada tu ya kutoka hapa nilienda kuweka jiwe la msingi soko la Buguruni. Mheshimiwa Rais, nimetekeleza. Nimetoa siku 7 kwa LATRA kuniletea mapendekezo ya vituo yanayoenda katika masoko ili kuwepo na mwingiliano ya watu katika masoko haya waweze kufanya biashara vizuri. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwamba leo mkoa wa Dar es Salaam tumezindua kampeni ya usafi. Tunataka kuifanya Dar es Salaam ipendeze, iwe jiji, iwe kama Kigali kule Rwanda wanakosifia, ipatikane hapa Dar es Salaam. Mkoa wetu ni lango, watu wanaingia, watalii, wafanyabiashara, wawekezaji. Nataka nikuhakikishie kwamba kampeni hii imepokelewa vizuri na watu walio wengi hapa leo wamefanya usafi, ndio wamekuja katika mkutano wako. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa sababu jambo hili umelipa baraka mwenyewe kwamba Dar es Salaam ipendeze, na mimi nipo hapa kukuwakilisha, sitokuangusha katika jambo hili. Nikushukuru sana na asante sana.
Naomba tumpigie makofi mengi ya kutosha Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya salamu na utambulisho kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa heshima na taadhima na kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Sekta ya Ujenzi, naomba nifanye utambulisho wa baadhi ya wageni walioalikwa kuhudhuria sherehe hii. Mheshimiwa Rais, awali ya yote naomba nimtambulishe Comrade Daniel Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, naomba niwatambulishe waheshimiwa mawaziri, Profesa Makame Mbarawa Mnyaa, mbunge, waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Nimtambulishe Mheshimiwa Ummy Mwalimu, waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Nimtambulishe naibu waziri wa Ujenzi Mheshimiwa George Waitara, mbunge. Mheshimiwa Rais, baada ya kuwatambulisha waheshimiwa mawaziri, kwa heshima na taadhima naomba niwatambulishe Mwenyekiti na wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu. Mheshimiwa Suleiman Moshi Kakoso, mbunge, mbunge wa Mpanda Vijijini, mwenyekiti wa kamati. Naomba nimtambulishe Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, mbunge, waziri wa viwanda na biashara. Mheshimiwa Rais, naomba niwatambulishe wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu. Mheshimiwa Anna Kilango Malecela, mjumbe. Mheshimiwa Ahmad Yahya Wakil, mjumbe. Mheshimiwa Ahmed Salum, mjumbe. Mheshimiwa Rais, naarifiwa, naomba nimtambulishe Mheshimiwa Innocent Bashungwa, mbunge, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Mheshimiwa Rais, katika sherehe hii tunao pia makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu na wawakilishi wa makatibu wakuu. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, naomba niwatambulishe wenye viti wa bodi za taasisi zilizo chini ya Wizara ya Ujenzi. Naomba wasimame wenye viti wa bodi. Naomba niwatambulishe watendaji na wakurugenzi wakuu wa taasisi zilizo chini ya Wizara ya Ujenzi wakiongozwa na Injinia Alois Matei, kaimu mkurugenzi wa barabara Wizara ya Ujenzi. Naomba wasimame. Mheshimiwa Rais, naomba kuwatambulisha wawakilishi wa washauri elekezi consultant wanaosimamia mradi huu ambao ni kampuni ya Botek Apex ya Uturuki. Naomba wasimame. Interconsult ya Tanzania, naomba wasimame. Mheshimiwa Rais, pia tunao wawakilishi wa wakandarasi contractors ambao wanatekeleza mradi huu ambao ni kampuni ya Sino Hydro Corporation ya China, naomba wasimame. Kampuni ya China Civil Engineering Construction Corporation CCECC, naomba wasimame. Mheshimiwa Rais, mwisho lakini sio kwa umuhimu, tunao waandishi wa habari kwa ujumla, naomba wasimame wapunge mkono. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya utambulisho huo, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nimkaribishe mtendaji mkuu wa TANROADS Engineer Rogatus Hussein Mativila aweze kutoa taarifa ya mradi wa ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka awamu ya pili mkoani Dar es Salaam. Kwa heshima na taadhima, mtendaji mkuu, karibu sana.
Asante. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima naomba kutoa taarifa ya mradi wa ujenzi wa miundombinu ya usafiri wa haraka wa mabasi yani BRT katika jiji la Dar es Salaam awamu ya pili unaohusisha barabara zenye urefu wa jumla ya kilomita 20.3 ambao hivi punde umetoka kuweka jiwe la msingi. Mradi huu wa awamu ya pili ya usafiri wa haraka wa mabasi unahusisha ujenzi wa miundombinu ya barabara yenye urefu wa kilomita 20.3 kama inavyoelezwa hapa chini. Kuna barabara ya Kilwa kutoka makutano ya barabara ya Bandari hadi Mbagala yenye urefu wa kilomita 11.3, barabara ya Bandari hadi Gerezani sehemu ya Kariakoo yenye urefu wa kilomita 1.4, barabara ya Chang'ombe kutoka makutano ya barabara ya Nyerere hadi Mgulani yenye kilomita 2.8, barabara ya Kawawa inayotoka Magomeni hadi barabara ya Nyerere yenye kilomita 3.5, barabara ya Sokoine kutoka eneo la Gerezani hadi City Hall yani jiji pale yenye urefu wa kilomita 1.3. Aidha, mradi huu unahusisha ujenzi wa madaraja ya juu yani flyover, karakana na vituo vya mabasi kama ifuatavyo. Karakana moja kwa ajili ya kuegesha na kukarabati mabasi iliyopo Mbagala ni hii tulionayo hapa, pamoja na kupaki magari hapa. Kuna vituo vikuu viwili vya mabasi yani Kariakoo na Mbagala. Kuna vituo 27 vya mabasi katikati ya barabara. Kuna vituo vya mlisho ambavyo vinajulikana feeder stations viko vitano.
ambavyo vipo eneo la Chang'ombe, Mtoni kwa Azizi Ali, Mtoni Kijichi, Zakiem na Mbagala mwisho. Pia barabara za juu yani flyover tatu ambazo ziko makutano ya Chang'ombe, Uhasibu na BP eneo la Bandari, na daraja moja la waenda kwa miguu lililoko Mbagala. Mheshimiwa Rais, awamu ya pili inatekelezwa kwa fedha za mkopo kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika na serikali ya Tanzania, ambapo ADB imetoa jumla ya shilingi bilioni 327.351 na serikali ya Tanzania imechangia jumla ya shilingi bilioni 40.679. Mheshimiwa Rais, usanifu wa mradi ulifanywa na kampuni ya Kyongdong ya Korea ya Kusini kwa gharama ya dola za Marekani milioni 1,402,489 ikihusisha vati ambayo ni sawa na shilingi bilioni 3.239. Mkataba huu ulikuwa chini ya usimamizi wa DART na ulitekelezwa kwa fedha za mkopo kutoka Benki ya Dunia. Kazi hiyo ilikamilika mwaka 2014. Kazi za ujenzi zimegawanywa katika mikataba miwili ambayo tumeiweka kama lots. Loti ya kwanza inahusisha ujenzi wa barabara yenye kilomita 20.3 pamoja na flyover tatu, vituo vya mabasi 27 na daraja moja la waenda kwa miguu katika eneo la Mbagala. Na loti ya pili inahusisha ujenzi wa karakana, depot moja, vituo vikuu viwili na vituo vya mrisho vitano. Katika kazi za barabara, kampuni ya Sinohydro kutoka China ndiyo inafanya kazi ya mkataba huu kwa gharama ya shilingi bilioni 217.48 na muda wa ujenzi ni miezi 47. Kampuni ya ushauri ya Botek Bosphorus Technical Consulting Corporation ya Uturuki kwa kushirikiana na kampuni ya Apex Engineering Company Limited ya Tanzania ndizo zinazosimamia ujenzi wa loti 1 ambayo inahusisha barabara kwa gharama ya dola za Marekani milioni 3,787,940.16 ikihusisha pamoja na VAT ambayo ni sawa na takriban shilingi bilioni 8.75. Loti ya pili inahusisha kazi za ujenzi wa majengo. Mkandarasi anayefanya kazi za loti ya pili ni China Civil Engineering Construction Corporation kutoka China kwa gharama ya shilingi bilioni 45.024 na muda wa ujenzi ni miezi 29. Kampuni ya ushauri ya Interconsult Limited ya Tanzania ndiyo inasimamia ujenzi wa loti ya pili kwa gharama ya shilingi bilioni 1.417 ikihusisha pia VAT. Mheshimiwa Rais, utekelezaji wa kazi za ujenzi ni kama ifuatavyo. Loti ya kwanza ya kazi za barabara, mkandarasi alianza kazi rasmi tarehe 6 Mei 2019 na hadi kufikia mwishoni mwa mwezi Novemba 2021 kazi zimekamilika kwa asilimia 42. Kazi zimepangwa kukamilika tarehe 27 Machi 2023. Maendeleo kwa baadhi ya kazi kubwa ni kama ifuatavyo. Barabara ya zege ambayo ndiyo BRT yenyewe yanapopita mabasi imekamilika kilomita 7.352 kati ya kilomita 20.3 ambayo ni sawa na asilimia 37. Barabara ya magari mchanganyiko ambayo ina tabaka la lami la pili imekamilika kilomita 10 kati ya kilomita 20.3 ambayo ni sawa na asilimia 41. Kuna vituo vya mabasi 25 vimekamilika kwa asilimia 46.7. Madaraja matatu ya juu yamekamilika kwa asilimia 61.59 na mifereji ya maji ya mvua chini ya ardhi imekamilika kwa kilomita 28.99 kati ya kilomita 40.6 ambayo ni sawa na asilimia 71. Mheshimiwa Rais, loti ya pili ya kazi za majengo, mkandarasi alianza kazi rasmi tarehe 1 Machi 2019 na kwa ujumla ujenzi katika kandarasi hii umekamilika na mradi uko katika kipindi cha uangalizi wa mkandarasi kwa mwaka mmoja. Mheshimiwa Rais, kuhusu malipo kwa wakandarasi na wahandisi washauri, loti ya kwanza inayohusisha kazi za barabara, hadi sasa mkandarasi ameshalipwa jumla ya shilingi bilioni 110.5 ikiwa ni pamoja na malipo ya awali, na mhandisi mshauri wa loti hiyo ya kwanza ambaye ni Botek hadi sasa amelipwa jumla ya dola za Marekani milioni 2.883 pamoja na VAT sawa na shilingi bilioni 6.659. Na kwa loti ya pili ambayo ni kazi ya majengo, hadi sasa mkandarasi ambaye ni CCECC ameshalipwa jumla ya shilingi bilioni 34.3 Na mhandisi mshauri wake wa loti ya pili ambaye ni Interconsult amelipwa jumla ya shilingi bilioni 1.33, hiyo inahusisha pamoja na VAT. Aidha, fidia iliyolipwa kwa wanaostahili kisheria ni jumla ya shilingi bilioni 30.257. Mheshimiwa Rais, kuhusu ajira katika mradi huu, kwa ujumla hadi sasa mradi umeajiri kwa wastani wa wafanyakazi zaidi ya 1000 kwa mwezi, ambapo Watanzania wanaoajiriwa katika mradi huu ni zaidi ya 900, yani 90% ya wanaofanya kazi kwenye mradi huu ni Watanzania. Mheshimiwa Rais, kuhusu swala la operations ya BRT ya mabasi katika awamu hii ya pili, wenzetu wa DART ndio wanaweza wakaelezea namna ambavyo imepangwa kuhusu mabasi yatakayokuwa yanatumika kwenye awamu hii ya pili. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima ninaomba kuwasilisha.
Asante sana, naomba tumpigie makofi mengi ya kutosha Injinia Rogatus Hussein Mativila, mtendaji mkuu wa TANROADS. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haya yanayofanyika hivi sasa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa heshima na taadhima na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, kwa dakika zisizozidi 2 nimkaribishe Comrade Daniel Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, asalimie tu na kuwaeleza wana CCM jinsi ilani inavyotekelezwa. Katibu Mkuu, kwa heshima na taadhima, karibu sana. Naomba tumpigie makofi mengi sana ya kutosha Comrade Daniel Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Karibu.
Temeke hoye! Sijasikia. Temeke hoye! Rais Samia hoye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wabunge, viongozi wa dini, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi ifanye nini? Mheshimiwa Rais, mimi nimepewa nafasi ya kusalimia, lakini haitakuwa vema nikiishia kusalimia bila kusema maneno mawili. La kwanza, Mheshimiwa Rais, nirejee kupongeza sana serikali unayoiongoza kwa kazi kubwa inayoendelea kufanya. Mheshimiwa Rais, Mbagala miaka miwili mitatu iliyopita ilikuwa ukiona picha yoyote watu wanaingilia kwenye madirisha, kwenye daladala, ilikuwa wala uulizi mara mbili, unaambiwa hii ni Mbagala. Kweli si kweli? Lakini Mheshimiwa Rais, mmefanya uamuzi mkubwa wa kuhakikisha awamu ya pili ya ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka yanakuja kutatua changamoto kubwa iliyokuwa ikiwakabili wananchi wa Mbagala, ambayo kwa kweli katika jiji na mkoa huu wa Dar es Salaam ni miongoni mwa maeneo yenye idadi kubwa sana ya wananchi. Mheshimiwa Rais, lakini ujenzi wa miundombinu hii ni utekelezaji wa ilani yetu ya uchaguzi ya 2015 20, lakini 2025 ambayo kwenye ukurasa wa 71 mpaka 78 humo ndani ndimo tulimoweka ahadi ya kuhakikisha tunasogeza miundombinu bora na inayorahisisha usafiri kwa wananchi wetu ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuondosha msongamano kwenye jiji hili. Mheshimiwa Rais, msongamano ni uharibifu wa uchumi, na ukiondosha msongamano maana yake unatengeneza na kuboresha uchumi wa wananchi. Wananchi wa Mbagala walikuwa kutoka hapa kwenda mjini wanatumia saa 3, 4 mpaka 5 mara nyingine. Sasa hivi kwa kukamilika mradi huu, maana yake watatumia kuanzia dakika 20 mpaka saa 1 tu kufika kwenye maeneo wanayoenda. Hili ni jambo kubwa kwenye uchumi, hili ni jambo kubwa kwenye maendeleo binafsi Ya jamii ambayo tumepewa dhamana ya kuiongoza. Mheshimiwa Rais, niseme tu mwishoni kwa kuhitimisha, Waswahili wanasema haraka haraka haina baraka, lakini kwa mradi huu Mheshimiwa Rais, angalau tufanye kinyume chake. Haraka haraka tuijengee baraka ili mradi ukamilike haraka, utusaidie kurahisisha usafiri. Asante sana kwa kunisikiliza.
Chama cha Mapinduzi zinazofanywa.
Asante sana Chama cha Mapinduzi. Tunakushukuru sana Comrade Daniel Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kwa salamu zako kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima, mradi huu unatekelezwa na wenzetu pia wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, African Development Bank. Kwa niaba ya bank, naomba nimkaribishe Prosper Charles, mwakilishi wa meneja mkazi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, aweze kutoa salamu kwa niaba ya Benki ya Maendeleo ya Afrika. Naomba tumshangilie kwa makofi mengi na vigelegele Prosper Charles, mwakilishi wa meneja mkazi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika. Karibu sana.
Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Injinia Joseph Malongo, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Injinia Rogatus Mativila, Mtendaji Mkuu wa TANROADS, viongozi wa serikali, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima ninakuletea salamu kutoka kwa Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB, Mkurugenzi Mkuu wa Kanda ya Afrika ya Mashariki wa benki hiyo na wafanyakazi wa benki hiyo hapa nchini Tanzania ambao wanafanya kazi kwa pamoja kushirikiana na serikali yako katika kulitumikia taifa hili. Leo nayo furaha kubwa sana kuiwakilisha Benki ya Maendeleo ya Afrika katika hafla hii ya kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya awamu ya pili ya mradi wa usafiri wa mabasi yaendayo kasi Dar es Salaam. Mradi huu ambao Benki ya Maendeleo ya Afrika inaufadhili umeiweka Tanzania na jiji la Dar es Salaam mahali pa juu kabisa katika bara la Afrika. Hivi karibuni tu kundi la watu wenye mapenzi mema kutoka Jumuiya ya Umoja wa Mataifa walikutana na maafisa na wadau mbalimbali kujifunza na kudadisi namna njema ya kutekeleza na kuendesha mradi wa mwendokasi. Na Mheshimiwa Rais, Dar es Salaam ilichukuliwa kama mfano wa kuigwa wa jinsi gani mji mkubwa inaweza kufanya katika kushughulikia masuala na changamoto za usafiri kwa watu wake. Mheshimiwa Rais, nachukua nafasi hii kukupongeza wewe na serikali yako kwa jitihada hizi. Niseme tu kwamba unaweza kujionea fahari kubwa kwa watu wako hawa, wahandisi na wataalamu wengine mbalimbali ambao kwa pamoja Wameweza kuunda mfumo huu wa usafirishaji wa watu wengi ambao ni salama, mzuri na pia wa gharama nafuu. Benki ya Maendeleo ya Afrika inafadhili awamu hii ya pili ya mradi huu wa mwendokasi unayokadiriwa kugharimu takriban dola za Kimarekani milioni 160 hivi. Katika kiasi hicho, benki imetoa mkopo wa dola milioni 100 na imeshirikiana na mfuko wa serikali ya China kwa Afrika unaoitwa Mfuko wa Afrika Kukua kwa Pamoja, AGTF, kwa Kiingereza Africa Growing Together Fund. Mfuko huo umetoa takriban dola milioni 45. Serikali ya Tanzania inalipa kodi na gharama za fidia na uhamisho wa watu ili kupisha utekelezaji wa mradi huo. Mheshimiwa Rais, tunafahamu kuwa mfumo wa mabasi ya mwendokasi unakuja kwa awamu sita. Awamu ya kwanza tayari inafanya kazi kwa sasa hivi ikitoa huduma, na bado kuna awamu nyingine zijazo, yaani ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita ambazo zinatarajiwa kujengwa. Awamu ya pili ambayo Benki ya Maendeleo ya Afrika inafadhili na ambayo leo hii umeweka jiwe la msingi ni ujenzi wa kilomita 20 za njia 4 za barabara ambazo zitakuwa na mabasi ya mwendo kasi na njia mchanganyiko. Mradi unaunganisha katikati ya jiji na eneo la Mbagala. Njia hii inapita katika barabara ya Kilwa, barabara ya Bandari, Sokoine Drive na barabara ya Kawawa, ikiunganisha na mwendokasi awamu ya kwanza eneo la Magomeni, na pia kuunganisha kwa urahisi na reli ya juu ya Standard Gauge pale station kando ya Sokoine Drive. Huu ni mradi mzuri sana na matokeo yake yanatarajiwa kuwa makubwa zaidi. Mradi huu unajumuisha vituo 27 vya mabasi vilivyoachana kwa umbali wa wastani wa mita 500 hivi. Hii itahakikisha kuwa mfumo huu wa mwendokasi unapatikana kwa kila mtu njia nzima. Si hivyo tu, mfumo pia unajumuisha njia zisizo za magari, madaraja ya juu, madaraja ya miguu, kubadilishana kwa kiwango cha mgawanyiko ili kuongeza urahisi wa upatikanaji wa mfumo wa mwendokasi. Pia mradi unajumuisha ujenzi wa maegesho na bohari ya Mbagala, kituo kikubwa ambacho kitakuwa kitovu cha shughuli za mwendokasi, vituo viwili na vituo 6 vya kulipia. Vituo vya pembeni vitaunganisha sehemu nyingine vya mfumo wa usafiri wa umma wa jiji na mwendokasi ili daladala na bajaji ziweze kushusha na kupakia abiria ndani ya huo mfumo. Si hayo tu, huu mradi pia unajumuisha nafasi ya kutosha ya kuegesha magari kwa waendeshaji magari ambao bila shaka watashawishika kuyaacha magari yao binafsi na kutumia usafiri wa mwendokasi. Mheshimiwa Rais, hadi sasa mradi unaendelea vizuri, ingawa tulikuwa na changamoto za utekelezaji mwaka jana. Tangu Julai mwaka huu wa 2021 tumekamilisha ujenzi wa bohari kuu Mbagala, vituo vyote vya kutolea malisho na jengo la kituo kikuu terminal. Kazi za ujenzi wa barabara zinaendelea hivi sasa na zimefikia 40% kukamilika. Tunatarajia kazi ya ujenzi itakamilika ifikapo mwaka 2023, ikiwa imechelewa kidogo kwa miaka michache kwa sababu ya ucheleweshaji uliosababishwa na matatizo ya utoaji wa ardhi na ulipaji fidia kwa wananchi, hasa eneo la Mbagala. Mkandarasi pia alikuwa na matatizo ya usimamizi ambayo yalizidishwa na ujio wa janga la Uviko 19 mwaka jana wa 2020. Hata hivyo, mwaka huu tangu March, Benki ya Maendeleo ya Afrika na TANROADS wameshirikiana na kubuni mpango wa kuharakisha utekelezaji wa huu mradi. Tumeridhishwa na maendeleo ya utekelezaji ambayo yamepanda kutoka 10% tu mwezi Machi mwaka huu hadi asilimia 40 mwezi Novemba mwaka huu. Tunaishukuru serikali yako kwa kuiwezesha TANROADS kuwa taasisi imara katika utekelezaji wa miradi kama huu, na pia ushirikiano ambao wanaupata kutoka idara nyingine za serikali. Mheshimiwa Rais na wageni waalikwa, ningependa kuhitimisha kwa kutambua juhudi zinazofanywa na wakandarasi na makampuni ya ushauri ambayo yanafanya kazi ili kutekeleza mfumo wa mwendo kasi. Napenda kuwapongeza kwanza TANROADS ambao wanaongoza katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki katika kubuni mfumo wa mwendo kasi. Wao ndio vinara katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki. Benki ya Maendeleo ya Afrika inathamini sana mchango wao katika kutekeleza miundombinu kwa watu wa Tanzania na kwa watu wa Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.
Asante, naomba tumpigie makofi mengi sana ya kutosha Mr. Prosper Charles akimwakilisha meneja mkazi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Mheshimiwa Jacob Odua. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ambavyo ilielezwa awali na mtendaji mkuu wa TANROADS kwamba mradi huu ambao umewekea jiwe la msingi una maeneo mawili. Eneo la kwanza ni la ujenzi, lakini eneo la pili ni la uendeshaji. Kwa niaba ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nimwalike Mheshimiwa Ummy Mwalimu Mbunge, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, aweze kutoa maelezo ya uendeshaji wa mradi wa BRT awamu ya pili hapa jijini Dar es Salaam. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Waziri, karibu sana. Naomba tumkaribishe kwa makofi mengi ya kutosha na bendera zetu juu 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 zaidi. Mheshimiwa, karibu sana.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Comrade Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa mawaziri, viongozi wote, ndugu wananchi wa Mbagala, Temeke na Dar es Salaam, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nami kwa niaba ya ofisi yako inayosimamia tawala za mikoa na serikali za mitaa, na kushukuru kwa kutenga muda wako adhimu kuja kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara maalumu ya mabasi yaendayo haraka kutoka Kariakoo hadi Mbagala rangi tatu. Mheshimiwa Rais, nimesimama hapa niseme mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, tunataka kukuhakikishia wewe, wana Dar es Salaam, wana Mbagala, wana Temeke kwamba siku mradi utakapokamilika wa ujenzi, siku hiyo hiyo ofisi yako kupitia wakala wa mabasi yaendayo haraka DART tutaanza kutoa huduma. Na Mheshimiwa Rais, tayari tumeshaanza maandalizi kwa ajili ya uendeshaji wa huduma za usafiri kwenye miundombinu ya awamu ya pili. Tumempata mtaalamu mshauri, transaction advisor, ambaye anatuandikia andiko la miradi na nyaraka za zabuni, na tunategemea tupate inception report, taarifa ya awali ifikapo mwishoni mwa mwezi Januari 2022. Kwa njia hii, Mheshimiwa Rais, tunao uzoefu wa kutoa huduma za mabasi ya mwendokasi kupitia awamu ya kwanza gerezani Kimara pamoja na gerezani kwenda Feri. Kwa hiyo tunaamini kabisa uzoefu ambao tumeupata utatuhakikishia kwamba huduma ya awamu ya pili kwa ajili ya wakazi wa Dar es Salaam kutoka gerezani hadi Mbagala zitakuwa ni huduma bora za ufanisi na za haraka zaidi. Mheshimiwa Rais, mpango wetu wa uendeshaji wa awamu hii, Dr. Muhede na timu yake wamefanya modeling, wamefanya tathmini ya haraka haraka. Tunategemea barabara ambayo umeiwekea jiwe la msingi leo, tutasafirisha wasafiri watumiaji wa usafiri wa umma 633,000 kwa siku.
633,000 kwa siku. Tunahesabu ruti kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, tumepata watumiaji 673,800. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kitendo hiki ambacho umekifanya leo, maana yake unakwenda kuboresha upatikanaji wa usafiri wa umma kwa wakazi wa Mbagala pamoja na wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo tumepanga tutaweka mabasi 755. Kati ya mabasi hayo 755, mabasi 255 yatakuwa makubwa yenye urefu wa mita 18 na mabasi 500 yenye urefu wa mita 12. Mheshimiwa Rais, tayari pia tumeshatafuta barabara jumla ya njia zipatazo au ruti 30. Kati ya hizo njia 11 zitakuwa kwenye barabara kuu na njia 19 zitakuwa za mlisho, feeder road. Aidha, kutokana na wingi huu wa mabasi tumeona pia tutafute karakana nyingine kubwa ambayo tumeshajenga eneo la Mbagala rangi tatu, na karakana ya pili pia inategemewa kujengwa eneo la Kurasini. Mheshimiwa Rais, jambo jingine ambalo nataka kulisema katika hadhara hii, katika kuhakikisha kwamba huduma za usafiri wa umma ni fungamishi, tumeweka kituo katika kituo kikuu cha mabasi cha reli ya kisasa SGR. Pia tumeshaweka kituo kikuu terminal kwa ajili ya mabasi ya mwendokasi ili tuweze kufungamanisha usafiri wa SGR pamoja na usafiri wa mwendokasi ili kuwarahisishia wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo pia Mheshimiwa Rais, tumeanza maandalizi ya kukamilisha jambo lile. Lakini jambo la tatu ambalo nataka kumaliza katika hotuba yangu, leo umeweka jiwe la msingi la usafiri wa mabasi ya mwendokasi ambayo inaishia hapa Mbagala rangi tatu. Lakini kuna wafanyakazi wengi wa Dar es Salaam ambao wanakaa Mkuranga. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tumetafsiri maono yako, tumetafsiri kiu yako, tumetafsiri hulka na utendaji wako wa vitendo zaidi badala ya maneno. Kama ilivyoelezwa, tunakusudia kwa kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Fedha, Wizara ya Ujenzi pamoja na sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia DART kuongeza kilomita 5 kutoka Mbagala rangi tatu hadi Vikindu. Kwa hiyo tunaamini DART itafika mpaka Mkuranga Vikindu. Lakini Mheshimiwa Rais, ulituelekeza pia, kwa sababu mikoa ya kusini hakuna kituo kikubwa cha mabasi, sisi ofisi yako tumetafsiri maono yako, tunakusudia pia kujenga kituo kikubwa cha mabasi ya kutoka kusini katika eneo lile ambalo DART itaishia, ili tuweze pia kutoa huduma za usafiri kwa wakazi wa kusini na wakazi wa Dar es Salaam kwa haraka. Mheshimiwa Rais, nimalize kwa kusema kwamba tumeona ipo fursa ya kutoa huduma ya usafiri wa umma inayotokana na ongezeko la watumiaji wa huduma bora za usafiri wa umma kwa mkoa wa Dar es Salaam. Tumefanya utafiti, tumeona Dar es Salaam uhitaji ni 84% kati ya wakazi wa Dar es Salaam, Dodoma 80%, Mwanza 90%, Arusha 70% na Tanga 87% pamoja na Mbeya 95%. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tutakuja kuomba maelekezo yako mahususi ili ikikupendeza tuweze kuweka mazingira wezeshi ya kisheria ili kupanua wigo wa huduma za usafiri wa umma hapa nchini. Mheshimiwa Rais, nikupongeze sana. DART Dar es Salaam inafanya vizuri. Takwimu ambazo nimezipata jana kutoka BRT data, sasa hivi Dar es Salaam tunasafirisha abiria 180,000 kwa siku kwa kutumia urefu wa kilomita zetu za barabara 21. Ametuzidi tu Nigeria, yeye anasafirisha abiria 200,000 kwa siku, wana urefu wa kilomita 22. Cape Town wana urefu wa barabara kilomita 31 kwa siku wanasafirisha abiria 66,178.
Johannesburg wana urefu wa barabara za mwendokasi kilomita 44, wanasafirisha abiria 42,000 kwa siku. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hakika utaacha alama ya kudumu kwa wakazi wa Dar es Salaam wanaotumia usafiri wa mwendokasi, kwa sababu awamu hii ya pili tunataraji kusafirisha watu zaidi ya 600,000. Hakika Mheshimiwa Rais, tunakupongeza na kukushukuru sana na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akulipe heri na yaliyo mema. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Tanzania oye! Samia oye! Dar es Salaam oye! Asanteni sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyeji wako katika shughuli ya leo ni Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Kwa heshima na taadhima, naomba sasa nimwalike Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa Mnyaa, mbunge, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, atoe maelezo ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na baadaye aweze kukukaribisha uweze kuzungumza na Watanzania, uweze kuzungumza na wa Dar es Salaam, uweze kuzungumza na wananchi walioko mbele yako. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Asante. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mlioko hapa, Mheshimiwa Amos Makalla, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Suleiman Moshi Kakoso, Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu, waheshimiwa wabunge mlioko hapa, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Sekta ya Ujenzi, Bwana Prosper Charles, mwakilishi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika nchini Tanzania, waheshimiwa viongozi wa serikali na vyama vya siasa, viongozi wote wa taasisi mbalimbali mlioko hapa, ndugu waandishi wa habari, ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, na mimi kwanza naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, ninapenda kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana hapa tukiwa na afya njema. Pili, ninapenda nikushukuru wewe binafsi kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika sherehe yetu ya uwekaji wa jiwe la msingi kwenye mradi wetu huu wa ujenzi wa miundombinu ya usafiri wa haraka wa mabasi BRT jijini Dar es Salaam, awamu ya pili yenye urefu wa kilomita 20.3. Pamoja na shughuli zako nyingi za kitaifa na kimataifa, umekubali kutenga muda kuja kuungana nasi katika shughuli hii. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kabla sijaukaribisha ili uongee na wananchi waliohudhuria sherehe hii na Watanzania kwa ujumla, ninaomba na mimi nitoe maelezo mafupi sana kuhusu mradi huu. Mheshimiwa Rais, utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa miundombinu ya usafiri wa haraka wa mabasi ni mwendelezo wa mkakati wa serikali wa kupunguza msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam. Mradi huu ulibuniwa na iliyokuwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam mwaka 2005 na kuendelezwa baadaye na wakala wa usafiri wa haraka, yani DART. Mradi huu umepangwa kutekelezwa kwa awamu tano kama ifuatavyo. Awamu ya kwanza katika barabara Kimara, Kivukoni, Magomeni, Moroko na Faya mpaka Kariakoo yenye urefu wa kilomita 20.9 ambao ujenzi wake umekamilika mwaka 2015. Awamu ya pili ambayo ndiyo umeweka jiwe la msingi muda mchache uliopita iko katika barabara Kilwa Chang'ombe Kawawa hadi Magomeni na Sokoine yenye urefu wa kilomita 20.3. Awamu ya tatu iko katika barabara ya Nyerere kutoka Gongo la Mboto hadi Makutano Bibi Titi na Ali Hassan Mwinyi na barabara Uhuru yenye urefu wa kilomita 20.3. Awamu ya nne iko katika barabara Ali Hassan Mwinyi na New Bagamoyo Road kutoka Serena Hoteli hadi Tegeta na kutoka Mwenge hadi Ubungo yenye urefu wa kilomita 30.1. Awamu ya tano ni barabara ya Mandaila kutoka Ubungo hadi Kurasini na sehemu ya barabara ya Tabata kutoka Segerea Hadi Tabata Dampo yenye urefu wa kilomita 27.6. Awamu ya sita ni kurefusha barabara zilizotajwa katika awamu ya kwanza, ya pili na ya nne yenye urefu wa kilomita 26.6. Jumla ya kilomita 150 za barabara kwa ajili ya usafiri wa haraka na mabasi zimekusudia kujenga kwenye awamu zote. Mheshimiwa Rais, utekelezaji wa mradi huu umekuwa ukisubiriwa kwa hamu na muda mrefu na wakazi wa jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake. Hivyo kuweka kwa jiwe la msingi leo ni jambo la kushukurani na pongezi kubwa kwako wewe binafsi pamoja na serikali yako unayoongoza, kwani ufuatiliaji wa karibu katika utekelezaji wa mradi huu ndio ulipotufikisha hapa leo tulipo. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa miundombinu hii utakapokamilika, licha ya kupunguza kero ya msongamano wa magari, utapunguza muda wa usafiri kwa watumiaji wa usafiri wa umma kuingia na kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Hivyo utasaidia kuongeza ufanisi katika shughuli za kiuchumi na kijamii, kwani hakutakuwa na upotevu wa muda mwingi barabarani. Mheshimiwa Rais, mradi huu wa ujenzi wa miundombinu ya usafiri wa haraka mabasi awamu ya pili unatekelezwa kwa fedha za mkopo wa Benki ya Maendeleo ya Afrika ambao umegharimu takriban shilingi bilioni 327.351 pamoja na mchango wa serikali yako wa dola milioni 40.6 kwa ajili ya fidia stahili katika utekelezaji wa mradi. Hivyo jumla ya shilingi au jumla ya gharama ya mradi itakuwa ni shilingi bilioni 368.03. Mheshimiwa Rais, mradi huu unatekelezwa na mkandarasi Sinohydro kama ilivyoelezwa. Wakati tunafanya ukaguzi wa mradi huu tumeona kuna mapungufu baadhi ya maeneo. Kwa mfano, kuna eneo lile la kutoka njia ya kuendea Mtoni Kijichi, tumekuta mkandarasi amejenga chini ya kiwango na tumemtaka abomoe eneo lile na ajenge kwa gharama zake mwenyewe. Mheshimiwa Rais, tunakuhakikishia kwamba tutaendelea kuhakikisha kwamba mkandarasi huyu anafanya kazi kwa viwango tulivyokubaliana kwenye mkataba. Mwisho kabisa, ninapenda kuchukua fursa hii Mheshimiwa Rais kukushukuru wewe mwenyewe na serikali ya awamu ya sita kwa jinsi ambavyo unaendelea kutoa kipaumbele katika sekta ya usafirishaji ambayo barabara inategemewa kwa kiwango kikubwa. Serikali imefanya hivyo kwa kutenga fedha katika bajeti ya serikali na kwa kushirikiana na washirika wa maendeleo ili kupata fedha zaidi za kujenga na kukarabati miundombinu ya barabara hapa nchini. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, ninakukaribisha uzungumze na wananchi na hatimaye kama walivyokushafanya kutuwekea jiwe la msingi la barabara hii. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana na asante sana.
Asante sana, naomba wote tusimame. Mheshimiwa Rais sasa anakwenda kuzungumza na Watanzania. Ehe. Bendera zetu zikiwa juu juu kabisa, uzalendo kwanza. Asante tot, naomba tuketi. Mheshimiwa Rais, karibu sana uzungumze nasi.
Nakushukuru MC kwa kunikaribisha nizungumze na hadhara iliyopo mbele yangu. Kwanza nianze na utambuzi wa viongozi waliopo nami na nitambue uwepo wa waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Waziri Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu, Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa ndani ya ofisi yangu ya Rais, Mheshimiwa Kitila Mkumbo, Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Nitambue uwepo pia wa Naibu Waziri Waitara ambaye ni Naibu Waziri wa Uchukuzi. Lakini vile vile nitambue uwepo wa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Chongolo, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa. Nimeona waneki wako hapa, wenye viti wa wilaya na uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Nitambue uwepo wa ndugu yetu Prosper Charles, ambaye ni mwakilishi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, anayemwakilisha mkuu wa Benki ya Maendeleo ya Afrika nchini Tanzania. Kitambue uwepo wa mkuu wetu wa mkoa Amos Makalla. Hongera sana kwa kazi ulioifanya asubuhi leo, lakini naomba kazi iendelee, isiishie leo. Tambue uwepo wa wakuu wote wa wilaya mlioko hapa, wazee wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wabunge, na nitambue uwepo wa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge miundombinu pamoja na wajumbe wote wa kamati hii, wabunge wa Dar es Salaam na wabunge wengine kama wapo, waheshimiwa viongozi wa serikali na viongozi wa vyama vya siasa, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, viongozi wa taasisi mbalimbali mliopo hapa, ndugu zetu wakandarasi, waandishi wa habari, waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nawashukuru sana. Ndugu zangu, nami ni ungane na wengine kumshukuru Mungu kutujalia kuweza kutimiza lile tulilolipanga leo kukiwa na hali nzuri kabisa. Lakini nitumie pia fursa hii nimshukuru sana Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, kwa mwaliko wa sherehe ya uwekaji wa jiwe la msingi kwenye mradi huu wa ujenzi wa miundombinu ya usafiri wa haraka wa mabasi jijini Dar es Salaam awamu ya pili wenye kilomita 20.3. Ndugu zangu, jana nilisimama maeneo haya ya Mbagala, hapana Mkuranga, na niliposimama Mkuranga wakaomba aidha barabara itanuliwe au barabara hii ya mwendokasi isogezwe mpaka kwao. Nimepata faraja leo kumsikia Waziri Ummy akisema watakwenda mpaka kufikia Vikindu. Sasa tutakapofika Vikindu tutaona sasa tusogee mpaka wapi. Lakini lile ombi la Mkuranga jana kumbe tayari limeshafanyiwa kazi. Niwashukuru wananchi wa Mbagala kwa kujitokeza kwa wingi. Asanteni sana kwa makaribisho mazuri. Lakini kabla sikuendelea, nishukuru pia vikundi vya burudani, ndugu zetu Watoti na JKT Ruvu, vijana wetu, kwa mambo mazuri mliotufanyia hapa. Ndugu zangu, uwekaji wa jiwe la msingi huu umekuja kipindi hiki cha wiki ya vuguvugu kuelekea kilele cha sherehe za miaka 60 ya uhuru wetu. Kwa wale wazee wenzangu, miaka 30, 25 nyuma hatukujua tungekuwa na barabara hizi ndani ya jiji la Dar es Salaam. Na kama tulikuwa na mawazo tusingefikiria kwamba barabara hii ingefika mpaka Mbagala na tuna mawazo ya kwenda mpaka Vikindu. Haya ni maendeleo makubwa sana. Lakini siyo tu ya barabara hizi za mwendo kasi. Miaka 60 ya uhuru ndani ya Tanzania bara, mambo makubwa sana yamefanyika. Viongozi wote wamefanya mambo makubwa kwa wakati ule, hali ilivyoruhusu kiuchumi, hali ya kisiasa na uwezo wa kifedha kwa wakati ule. Kwa hiyo kila mmoja wetu, kila aliyepita kuongoza nchi ya Tanzania, na kwa bahati nzuri wote waliokaa ni serikali iliyoundwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kupitia serikali zake kimefanya mambo makubwa sana ndani ya Tanzania leo, ndani ya kipindi cha miaka 60. Hatuna budi wa Tanzania kujipongeza. Ndugu zangu, kero ya msongamano katika usafiri wa umma umekuwa na changamoto kubwa kwa Dar es Salaam, hivyo kuathiri uendeshaji wa shughuli za kijamii na kiuchumi kwa wananchi. Na kutokana na changamoto hiyo ndipo serikali ikaona haja ya kuja na mradi huu. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana Wizara ya Uchukuzi na Ujenzi, TAMISEMI na wengine wanaoshirikiana nao katika kuendeleza mradi huu. Ni matarajio ya serikali kwamba kukamilika kwa ujenzi huu kutaleta nafuu kubwa kwenye kero ya msongamano lakini pia ajali za barabarani. Ujenzi huu ukikamilika utakuwa kichocheo kikubwa cha maendeleo kwa ukanda huu kuelekea mikoa ya kusini mwa nchi yetu. Mbali na ujenzi huu wa mfumo wa mabasi yaendayo haraka, serikali inaendelea na jitihada za kufanya maboresho mbalimbali kama vile upanuzi wa barabara na ujenzi wa barabara za juu flyovers, ili kukabiliana na kero ya msongamano wa magari ndani ya jiji la Dar es Salaam. Barabara kadhaa zimefanyiwa kazi, lakini pia kuna madaraja kama mnavyojua, yale ya Mfugale na yale ya Kijazi yamejengwa ili kutatua tatizo hilo la msongamano. Kama walivyosema mawaziri kwamba tutaanza awamu ya tatu na ya nne ya ujenzi wa mfumo wa mabasi yaendayo haraka kutoka katikati ya jiji hadi Gongo la Mboto, na tayari tushapata mkopo kutoka Benki ya Dunia kwa ajili ya ujenzi huo. Lakini hapa nitumie fursa hii pia kuwashukuru kwa dhati Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB kwa mkopo huu ambao pesa yake tunaendelea kuifanyia kazi. Niwaombe kuendelea kushirikiana nasi katika jitihada zetu za kuboresha miundombinu ya nchi yetu kwa maendeleo ya wananchi. Na habari njema ni kwamba tarehe 2 juzi na jana tarehe 3 tulikuwa tuwe pale Ivory Coast kwenda kuzungumzia miradi mingine zaidi ukiwemo wa DART, uendeshaji wa DART kwa fedha za benki hii ya maendeleo ya Afrika. Kwa bahati mbaya, maradhi ya Uviko 19 yamefanya mkutano ule usiwe, lakini tunawashukuru kwa jitihada zao na ni imani yetu kwamba wataendelea kutoa fedha za mikopo kwa nchi yetu kuendelea na miradi ya aina hii. Ndugu zangu, mradi huu kama ulivyosemwa, mawazo yalianza 2005 na yamekwenda kutekelezwa kidogo kidogo na yakatanuliwa mpaka leo kufikia mradi kuwa na sura hii. Waswahili wanasema anayekamatwa na ngozi ndiye mwizi. Na kwa mradi huu na kwa leo, aliyekamatwa na ngozi hii ni mimi. Na kwa hiyo sifa zote zinakuja kwangu. Lakini nami nataka nirudishe sifa hizi kwa viongozi wenzangu walionitangulia, walioanza wazo wakatekeleza hadi mimi kuendeleza mradi huu. Kwa hiyo wote kwa pamoja tushukuru viongozi wetu wote waliotoa wazo hili wakaanza kujenga hadi sisi tunaoendeleza. Ndugu wananchi, serikali imekuwa ikitumia fedha nyingi za ndani na nje kujenga na kuboresha miundombinu ya mtandao wa barabara zetu kwa lengo lile lile la kupunguza msongamano. Kwa mfano, mradi huu wa barabara za mwendokasi umegharimu jumla shilingi bilioni 368 kama zilivyosemwa hapa. Lakini hizi ni fedha nyingi sana kwenye mradi huu. Ila cha kusikitisha ni kwamba bado kuna wananchi wachache wasiokuwa na uzalendo ambao mnajihusisha na vitendo vya kuhujumu jitihada hizi za ujenzi kwa kujihusisha na wizi wa vifaa vya ujenzi na mafuta ya mitambo ya ujenzi. Ndugu zangu, hili si jambo jema. Barabara hizi zinajengwa kwa manufaa yetu, kwa maendeleo yetu ya kijamii na kiuchumi. Barabara itakapokuwa, kama una jambo la haraka kwenda kumsaidia ndugu yako eneo jingine, utafika kwa haraka sana. Kijamii utakuwa umetia mchango wako katika kumsaidia mwenzio. Lakini barabara hizi zitakapojengwa zitafanya wananchi wasafiri kwa haraka sana, shughuli zao ziende kwa haraka haraka na kuweza kujiinua kiuchumi. Kwa hiyo kuhujumu miradi hii si jambo la busara. Na waomba wananchi, mtakapogundua kuna watu wanahujumu miradi hii, naomba muwaseme na wala msiwaonee muhali. Nikemee vitendo hivi visivyo na afya wala maslahi kwa taifa, na kama nilivyosema, raia wote tuwe walinzi wa miradi hii. Aidha, kuna kundi jengine la wananchi wanaovamia maeneo ya ujenzi na hifadhi ya barabara na kujenga vibanda vya biashara. Kwa bahati nzuri, hili tumelishughulikia kwa kushirikiana na uongozi wa wafanyabiashara ambao walikuweko pale. Na leo ukiitizama Mbagala inapendeza sana, kazi zinafanyika kwa murua sana. Wakati ule ilikuwa kontrakta hajui apite wapi, vibanda mpaka barabarani, lakini leo makontrakta wanafanya kazi kwa raha sana. Lakini nataka niseme hapa hapa kwa ndugu zangu wa eneo hili Mbagala na kwengineko upande huu, kazi hii tunayoifanya ya kuwaondoa barabarani itakuja kuwalipa baadaye. Tunawaondoa tukiwa na makusudi mazuri nanyi, tunawaondoa tukiwa tunahangaika kutafuta rasilimali fedha ya kuwajengea maeneo mazuri ambayo mtaweza kufanya kazi zenu kwa masaa 24 hapo baadaye. Tunaendelea kuhangaika. Mimi mwenyewe kama kiongozi wa nchi hii nimeuchukua mradi huu mikononi kwangu, nahangaika kuzitafutia halmashauri fedha ili zijenge maeneo ya wafanya biashara wadogo wadogo. Kwa hiyo ndugu zangu, vumilieni, vumilieni shida ya kuondoka barabarani sasa hivi, baadaye masoko yenu yatakuwa mazuri. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wafanya biashara ndogo ndogo maarufu kama machinga, fuateni sheria, endeeni kama viongozi wenu wanavyokuelekezeni, mambo mazuri yanakuja. Vile vile nizungumzie vitendo vinavyofanywa na baadhi ya watumiaji wa barabara kama vile kuzidisha uzito wa magari, kumwaga mafuta barabarani, kuziba mifereji ya maji, uegeshaji holela wa magari na kulima kando kando ya barabara. Vitendo vyote hivi navyo vinaharibu barabara, vinaleta hasara kwa serikali au kwa taifa, kwa sababu inabidi sasa barabara lifanyiwe matunzo kabla ya muda uliokusudiwa. Lakini pia kuna vitendo vya kuziba mitaro, na nimeona mfano, tuseme sasa hivi mradi unaendelea, lakini mradi unavyoendelea maji hayapati kwenda kwenye mitaro iliyokusudiwa, na kwa maana hiyo maeneo mengi katikati hapa nyumba zinaelea kwenye maji. Kwani waombe viongozi wa halmashauri wa maeneo hayo, piteni muangalie mnachoweza kufanya, maji yale yaelekezwe kwenye mitaro na wananchi wasipate kero ya kuzongwa na maji. Nawaomba sana mfanye hilo. Lakini vile vile niagize doria za mara kwa mara katika maeneo haya na hatua kali za kisheria zichukuliwe kwa wote watakaokiuka maelekezo haya au watakaovunja sheria au kufanya vitendo vya kuhujumu. Niwasihi wananchi mtii sheria. Maeneo yaliyokusudiwa kwa biashara yapo, hili nilishazungumza. Muhimu sote tuweke umuhimu wa kipekee katika kutunza rasilimali hizi. Ndugu zangu, sasa nielekeze Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi pamoja na TANROADS kuhakikisha kazi za ujenzi na ukarabati wa barabara na madaraja zinatekelezwa kwa viwango vilivyokusudiwa kimkataba ili ziweze kumudu kazi iliyokusudiwa na ziweze kudumu kwa muda unaotarajiwa. Lakini vile vile, na hili nashukuru Waziri Ummy alishalisemea, nilikuwa niagize mwanze kujitayarisha na kuwepo kwa mabasi barabara hizi zitakapomalizika, lakini nimeambiwa hapa tayari kazi imeanza ya kuagiza mabasi 755 ili mradi huu utakapokamilika basi uanze kufanya kazi mara moja. Naomba niwapongeze, lakini mfuatilie kwa karibu jambo hilo. Ndugu zangu, katika mradi huu nafahamu kuna changamoto kadhaa, nyingi zimeshafanyiwa kazi, lakini nyingine bado zipo. Changamoto hizi ziko kwetu serikali, kwa mfano ucheleweshaji wa vibali vya kusamehe kodi, lakini pia ucheleweshaji wa marudisho ya vati, lakini pia ucheleweshaji wa kutoa maeneo ili mkandarasi aendelee na kazi. Nadhani kwa sababu changamoto zinajulikana, basi tutakwenda kuzifanyia kazi. Siku hizi hata kama mradi umefanyiwa uzembe, kisingizio ni uviko. Kwa hiyo kwenye mradi huu pia nimeona uviko 19 ni sababu iliyochelewesha mradi huu. Lakini niseme pamoja na uviko na uzembe ulikuwepo kwa pande zote, Kwa upande wa wakandarasi na kwa upande wetu serikali. Naomba hayo sasa yarekebishwe, mradi huu umalizike kama tulivyoambiwa na huduma zianze kutoka. Lakini niongee na wakandarasi pia. Ubora wa mradi huu. Mwezi Juni nadhani nilifanya ziara ndani ya wilaya ya Temeke, lakini nikapita pia barabara hii ya BRT na nikakuta ubovu ambao waziri umeutaja na nikaelekeza hatua zichukuliwe. Na ubovu ule kama viongozi wasingesimama na kusema hapa ni pabovu, mkandarasi angeendelea na kutujengea ubovu ule ule. Kwa hiyo niombe sana viongozi wa wilaya, halmashauri mlioko huko maeneo ambako mradi unapita, muwe macho. Mkandarasi kazi yake kutafuta faida, yuko tayari kubinya lakini apate faida kubwa. Nyinyi mnaojengewa ndio mnatakiwa kuwa macho. Wasimamizi tuliowateua, tunaowalipa, wawe macho kuangalia kazi hii. Lakini wakati mwingine nao labda nasi serikali tuna tatizo, kwa sababu unaweza kukuta mkandarasi mmoja ana kazi 4 5 kwa wakati mmoja. Sinohydro hiyo utaikuta kwenye hydropower kule Nyerere, Sinohydro iko kwenye BRT, Sinohydro iko Msalato, Sinohydro iko kwenye maji, Sinohydro yuko sijui kwenye umeme. Sasa mkandarasi mmoja maeneo yote hayo lazima atavuruga. Kwa hiyo mnaotoa tenda hizi, nanyi muwe makini kuangalia nani yuko tayari kujenga miradi tunayowapa. Ndugu zangu, kwa upande wa serikali pia tutaendeleza juhudi za kuimarisha mfuko wa barabara ili barabara zote ziendelee kufanyiwa matengenezo ya uhakika na kwa wakati. Jana niliposimama rangi tatu, moja kati ya maombi yalikuwa ni barabara zinazoingia ndani, au kwa neno zuri limesemwa hapa ni feeder roads, mbali hizo za BRT, lakini nyingine na nyingine zinaunganisha wilaya na wilaya, lakini bado haziko kwenye hali nzuri. Hili tunalichukua na Waziri TAMISEMI yuko hapa. Kwa zile za TARURA Waziri TAMISEMI yupo, na zile za TANROADS waziri muhusika pia yupo. Tahakikisha Dar es Salaam inakuwa na barabara zinazopitika muda wote. Ndugu wananchi, nimalizie kwa kuwakumbusha kwamba bado dunia yetu inakumbwa na janga la Uviko 19 au COVID-19. Tumeanza kusikia wenzetu huko wamekumbwa na wimbi la nne. Na wimbi la nne lile haliko tu mbali huko Ulaya na kwingineko, lakini pia baadhi ya nchi za Afrika zinaambiwa zimeshakumbwa na wimbi la nne. Niwakumbushe tuchukue tahadhari. Tuendelee kuchukua tahadhari kujikinga na wimbi linalokuja. Lakini tahadhari kubwa ni kuchanja. Nimemsikia mkuu wa mkoa wenu hapa akijilabu, Dar es Salaam mnaongoza, hamjaongoza bado. Dar es Salaam lina watu milioni 6. Chanjo mlizochukua mpaka sasa hivi ni 400,000 na mmechanja 58% ya hizo mlizochukua. Bado hamjafanya kazi ya kutosha. Naomba teremkeni chini, kapelekeni elimu kwa wananchi, wajue umuhimu wa kuchanja na wajitokeze kuchanja. Chanjo zipo, chanjo zipo, wananchi wajitokeze kwenda kuchanja. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa ushiriki wenu katika sherehe hii ya uwekaji wa jiwe la msingi la mradi wa ujenzi wa miundombinu ya usafiri wa haraka kwa mabasi jijini Dar es Salaam awamu ya pili, kilomita 20.3. Mimi mwenzenu nisiseme uongo, kila nikipita hii barabara kwenda kusini huku na kurudi, nikiliona hili jimradi roho inanidunda. Nasema hili limradi litakamilika kweli? Lakini nikisikia kwamba mradi umepangwa kumalizika 2023, basi nasema kumbe muda upo. Lakini niombe sana mawaziri na mnaosimamia miradi hii, engezeni kasi. Wakati serikali kuu tunahangaika kutafuta fedha za kujenga miradi hii, engezeni kasi, wasukumeni wakandarasi, Waongeze kasi katika ujenzi ili limalizike tuweze kushika maeneo mengine. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nawashukuru sana. Nashukuru kwamba leo nimeweza kuweka jiwe la msingi katika mradi huu. Niwatakieni kila laheri na Mungu awabariki, na niwaage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asanteni sana, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, naomba watu wote tusimame. Na wakati Mheshimiwa Rais akiwa anajiandaa kuondoka, namuomba Barobaro apande kwenye stage, msanii Barobaro apande kwenye stage, ikiwa ni sehemu ya kumwaga Mheshimiwa.
Naam, mtazamaji wa TBC1, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na hotuba yake kwa wana wa Mbagala, wana wa Temeke, wana wa Dar es Salaam, wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wasia madhubuti na maagizo na maelekezo kwa viongozi mbalimbali, lakini pia wakandarasi wanaotekeleza mradi huu wa ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka awamu ya pili Dar es Salaam. Waongeze kasi, mawaziri wafuatilie ili mradi ukamilike kwa wakati kama ambavyo imepangwa Machi mwaka 2023. Rais Samia anawapungia wananchi, anayashika maji ya kuondoka katika kituo hiki kikuu cha mabasi yaendayo haraka hapa Mbagala Rangi Tatu, Dar es Salaam, baada ya kusema na Watanzania na kutoa mwelekeo wa ni wapi mradi huu utafanyika na kumalizika kwa wakati uliopangwa, akitaka kasi iongezwe, maana hata yeye anasema wakati anapokuwa anaipitia hii barabara roho inamdunda kwa sababu anaona bado mambo hayaendi katika kasi inayotakiwa. Ametaja mkwamo ambao umejitokeza katika utekelezaji wa mradi huu, maana hapo awali ilitarajiwa ukamilike katika kipindi cha mwaka 2021. Hebu tutazame burudani kwanza, kabla mambo haja endelea.
Samia. Makofi mawili kwa Barobaro bwana, makofi matatu kwa jamhuri yetu. Piga makofi mengi kama we ni mzalendo, piga makofi, makofi, makofi.